Ndio message ya dada Sifa.
C'est dans cette ambiance que Sifa Kabila, fille de l'ancien président congolais Joseph Kabila Kabange, a redonné le sourire, la joie et l'espoir à plus de 800 femmes du territoire de Masisi, en particulier celle de la chefferie de Bahunde, grâce à une assistance humanitaire qu'elle leur a apportée.
Watumishi ya Mungu, bapasteur, batumishi ya mashirika, bareverend ndio baraka
La cérémonie s'est déroulée à Kirotshe sous la supervision de Kubuya Ndoole, coordonnateur national de l'initiative Plus Olive Lembe Kabila, Ipolk en sigle, entouré de plusieurs membres du comité de cette structure.
Asante sana. Naye ni mmoja wa vijana wake wakuone, sogea hapa wakuone baba.
Des vêtements, des vivres ainsi que divers autres biens ont été distribués afin de soutenir ces femmes de Masisi.
Si wewe ndio mama
Ce geste symbolise la volonté de Sifa Kabila de rester proche de cette population dans une région liée à l'histoire familiale, puisqu'elle a vu grandir sa mère, Olive Lembe Kabila. La cérémonie a débuté par une série de prières en faveur de Sifa Kabila et toute sa famille, marquant ainsi l'ouverture officielle de l'événement.
Kwa ibada hii, kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Mungu Baba yetu, tunafurahi sana tena sana. Umeona leo Mungu uchekeshe wa mama zetu. Walikuwa mumilio mateso tangu vita imeanza, lakini leo uliona kwamba mtoto yetu ambaye tumezaa Sifa atuchekeshe leo. Mubariki na ubariki wale wa ndugu wote ambao waliinisia hiki kitu kumuunga mkono. Kwa jina la Yesu, amen.
Tunakushukuru kwa rehema na fadhili zako. Tunakushukuru kwa mpango mkubwa huu ambao wewe mwenyewe ulimvuvia mtoto wetu Sifa Kabila kwa ajili ya kujiunga pamoja na wamama zetu ambao walipoteza vitu vyote, ambao walipitia mateso ya ajabu, ambao walikimbia wakakosa wamulilie nani. Alafu kwa upendo mkubwa huu ambao mtoto wetu ametenda siku ya leo, akisherekea sikukuu ya Pasaka pamoja na wamama hawa ambao walimzaa na watate zake. Umubariki mahali alipo, unamtazama wazazi wake mama Olive Lembe pamoja na president honoraire Papa Kabila, wote uwabariki, lakini pia na komite organisateur ambayo inaongozwa na honorable Nasoni Kubuya pamoja na wote anaotumika nao. Kila mmoja kwa yote anaitenda, umtendee mema. Zaidi ya yote, Mungu endelea kuinua msichana huyu, na siku moja tusikie kwamba amekuwa rais wa nchi hii. Katika jina la Yesu tunaomba, amina.
Dans son intervention devant le public, Kubuya Ndoole a apporté des éclaircissements sur cette initiative et les motivations qui ont poussé Sifa Kabila à venir en aide à ces femmes.
Na mama yake hakujua kama iko naiweka. Mwezi jana, hii mwezi ya ine ya Pasaka, akamwambia mama yake, mama, nataka angiweza angikuja mwenyewe kufanya hiki kikao, lakini iko mbali na mnajua hali ya nchi yetu kwa leo. Huyu mtoto mjomba yake tate yake moja iko hapa, ndiye atasema neno. Mtoto amemaliza masomo na mwaka jana alianza kutumika, na kila mwezi aliweka cha kumi yake ama dime, na mama yake hakujua kama iko naiweka. Alafu mwezi jana, hii mwezi ya ine ya Pasaka, akamwambia mama yake, mama, nataka kukufanyia surprise. Pesa yangu nilikuwa napokea kwenye nilianza tumika, nilikuwa naweka dime hii mwaka, na yote ndio hii nakupatia, nataka niwasaidie watu wasiojiweza kule kwetu. Mupige mikono. Na ye peke akaleta wazo, akasema, mama, nataka kuwagawanyia wamama wa kwetu jembe. Kila mama mwenye kordo atatusaidia kutafuta apate jembe, kusudi ile jembe akilima nayo mazao ya ile jembe anaweza kuuzisha, na akipata pesa kidogo isaidie hata batoto kwa masomo. C'est ça l'idée de Sifa. Ile njo onyo o maoni yenye ilikuwa ndani ya mtoto Sifa Kabila. Alafu mama yake akaniita na kuniambia tuone gisi ya kufanya kusudi tutimize neno ya huyu mtoto ambayo ilifurahisha na mama yetu Olive Na bwana yake wote walifurahi sana kuona mtoto anaiga nyayo za wazazi. Wandugu wapenzi, na kuwaka bahati uzae mtoto amujue Mungu, apate maoni kama ya baba na ajue kuiga mama yake. Sababu hii kitu tunafanya hapa si ndio kazi za mama Olive? Kumbe na mtoto naye anaonaka benye mama iko nafanya, na leo anaiga mfano. Ona leo amewaalika wapa Sifa Kabila. Tunaweza tena kuchapa makofi. Yaani leo sie rafiki yenu mama Olive aliwaita, ni mtoto wake Sifa Kabila ndiye anawaalika. Na kwa nini hapa kwenye tunaikala ifo mjue, mama alikuwa anatuficha sekre ya kabambi. Kumbe hii parcelle kwenye tuko madokima za hapa kwenye munaikala ni jina ya Sifa Kabila. Yani Sifa Kabila amewapokea kwake, hata hayajenga mafu, lakini msaada yake muipate kwake. Tupige tena mikono wa ndugu wapenzi. Bahati gani tuzae watoto na wakwe na mawazo kama haya. Mungu awajalie, msomeshe watoto, tulime mashamba, tutumike, na siku moja na sisi tupate faraja kama hii, watoto wetu kufanya vitu kama hivi. Hivi hata kama huyu mtoto ndiye ametualika, lakini tushukuru pia baba na mama, sababu kitendo yenyewe wanafanya ni malezi na education mzuri ambayo walipatia mtoto. Atuka Mungu abariki sana huyu baba na mama kwa kazi wamefanya, na abariki huyu mtoto, siku moja tumuone akifanya mambo makubwa hata zaidi kushinda yale ambao wazazi wake wanafanyaka.
Kubuya Ndole a également profité de l'occasion pour présenter certains membres de la famille de Sifa Kabila ayant pris part à cette activité.
Mbele tupite kwa message yake, acha tukaribishe jamaa, sababu Mungu alitujalia jamaa ilifika. Tuko na Muyomba Mastaki. Huyu hamwezi kumjua tena. Unajua Mungu akibariki watu kila kitu inabadilikaka. Lakini huyu bwana mnaona hapa aliishi naye hapa na mama Olive, kijana Mastaki huyu, na njo kade wa mama Leoni. Usimame watu wasivunjike shingo kule. Na njo kitenda mimba wabo rafiki yenu mama Leoni. Huyu unaona. Nilimubembeleza, mimi namwambia kama ufike sasa mimi ndajikomportea yeye. Mimi niko tu mtumishi, mtumwa wenu wa jamaa, lakini iliomba mufike kusudi watu wasadiki kama venye niko nasema ni vya kweli. Na Muyomba alifika na kukuja ye peke, delegation yake yote wangisimama. Mama des Anges karibu karibu ya Muyomba na mama Magi. Huyu naye ni mloko yake, ni dada yake, mloko yake na mama Leoni. Na huyu ni mtoto wa kaka yabo, mtoto wa kaka yake na mama Leoni. Basi Mungu awabariki, mulizaliwa bien. Jamaa yenu inaachana, sie tunaona clair samu ya mo. Na nyewe wapigie mikono, wapigie mikono. Sawa Muyomba. Muyomba yatabakia paske ata place neno kidogo. Basi Muyomba hakukuja mwenyewe, kuko pia wazee, washauri wakubwa yake na mama Olive, wa ndugu. Ase abakuone, sogea hapa wakuone baba. Si wewe ndio baba yetu wa huku. Papa Kibando ndio huyu. Hatungifanya mkutano kwa mama Olive na huu papa haiko. Vingikuwa vya bongo. Mungu asifiwe kuona umefika papa.
Shalom wa ndugu wapenzi, wa mama shalom. Nadhani muendelee na kicheko, tuendelee na kicheko mpaka mwisho wa siku.
Sawa sawa, mimi namuita Papa Muloko. Huyu haiko mwenzangu, huyu ni mwenzake na babangu Muloko, ni Papa Muloko. Hata tuko naye mu ekipe ya Mama Olive, mimi namuitaka Papa Muloko. Tulikuja pia na rafiki ndugu mpendwa kwa dada benye Mama Olive alikuwa anasoma nao, sasa iko Goma. Mama Katungu, simama. Mumupigie naye mikono. Mama Olive akifika Goma, mtu wa kwanza mwenye anakuwa karibu yake ni huyu mama. Huyu nadhani kila safari mnamuonaka iko nyuma yake. Sasa
Amjambo wa mama, tunasema bonne fete ya tulimaliza jana na leo ni kicheko kwetu shi wote wa mama. Na Mwenyezi Mungu atubariki na aendelee kutulinda, atujalie neema, atupatie mwisho mzuri kuliko mwanzo.
basi kuko na musika moya hapa, naye tutamupresente angisimama. Mama Wili, karibu. Mungu akubariki pamoja nasi. Bibi yangu huyu kamusika hazekake hazekake naku
Le moment fort de la cérémonie a été la remise des dons accueillis avec une grande joie et satisfaction par les bénéficiaires, émus d'avoir été soutenus par la personne qu'elles considèrent pour certaines comme leur fille, pour d'autres comme leur petite fille. Malgré le fait de ne pas l'avoir rencontrée auparavant, ces femmes ont exprimé leur profonde gratitude envers Sifa Kabila et toute sa famille.
Hautarudia, ni kwenda na vyako mwenye kuna vitu ni kwenda navyo mstari.
Ni musamaha nani atamulipa mama eh.
Mama jambo.
Ni jambo sana baba.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Kabuya Ndansi Desange.
Mama Kabuya, mimi nakuona unadunda biko namna gani?
Mimi nafurahi sana. Leo ni sikukuu ya Pasaka kwa ajili ya Da Sifa Kabila Mama Olive.
Bimekuwa namna gani? Tuambie, wamekupatia nini?
Mimi nafurahi sana, wamenipatia nguo ya Pasaka, wamenipatia na makuta ya jembe na ya transport. Mungu amubariki, kuzala ni ya mzuri sana.
Aha.
Mungu amuongezee maisha, najisikia raha.
Unajisikia namna gani?
Mimi nasikia fier.
Mama jambo.
Jambo sana papa.
Unaitwa nani?
Sikujua furaha.
Mama Furaha, uko na dunda, tuambie ni nini?
Mama Furaha, niko na dunda, ninafurahi sana kuona Mama Olive anatuzalia mtoto Sifa. Mungu amubariki, tunakula kwa matunda yake.
Wewe wamekupatia nini?
Naye wamenipa nguo na makuta ya transport ya kuuza jembe juu nilime, nikomalishe, nisomeshe watoto.
Ndio maana uko na dunda?
Ndio. Furaha mingi sana muro.
Sasa Sifa Kabila unamwambia nini?
Nampigia merci sana, mzidishia kwa natoka na narudia. Sana naenda narudia.
Azale akomalishe.
Ndio, Mungu
Tuone aone kwa watoto kabisa. Dada Sifa, tunashukuru sana. Mungu amuzidishie mibaraka, aendelee kumulinda na kumukinga mahali aendapo atokapo, apate mchumba mwema ili aweze zaa watoto na watoto wake baonage ku watoto wa watoto yake kabisa. Tunashukuru na tunapiga asante tena sana, asitusahau siku ingine tena tuitake. Tumeteseka sana, manguo zimeenda, vitu vyote vimeenda. Mungu atusaidie kabisa, kuyake tena tulete yake tena vingine.
Niko naona uko na kikwembe.
Niko na kikwembe na faranga leo, mimi naenda kukula nyama na sikulake nyama papa. Tunafurahi sana kabisa dada Sifa. Mungu akubariki kabisa, kuzidishia mibaraka. Ni mie Marguerite niko nasema Bateji.
Mimi nashukuru. Nimeshukuru baba. Makima naenda toka maki. Maki nanisumbua sana.
Wamekupatia nini?
Nipatia kwa nguo kangu.
Nipatia nguo na envelope, tunashukuru.
Na vilope ni mwangu.
Unajisikia namna gani mama?
Mimi najisikia raha sana. Jinsi niliishi na mamake na Sifa hapa Kirotshe, niko msika wa Viraka, Mama Angela. Mimi nafurahi na hii nguo yenyewe amenipatia. Mungu amubariki sana sana, aingiaye abarikiwe, atokaye abarikiwe. Mungu amubariki sana na Mungu abariki Mama Olive.
Tate, habari?
Mzuri sana.
Na wewe uko hapa?
Hapa mimi nataka toboka na raha. Mungu asifiwe sana, Mungu apewe sifa na shukurani. Yeye ndio mwenye alituzaliaka Sifa na kwa Mama Olive. Mungu ambariki, azidi kubakia na hizi baraka zote zenye amefanya, naye Mungu amtende yake zenye ametutendea. Mungu abariki sana.
Wamekupatia nini tate?
Amenipatia nguo, amenipatia franga. Mimi naenda kukula nyama na mimi sikulage nyama.
Ilikuwa siku mingi na hukule kukamboga.
Oh, tangia mkimbizi. Tangia mkimbizi.
Sasa leo unatafuta kula kukamboga.
Oh, usiseme kitu.
Unaambia Sifa Kabila, unamwambia nini?
Ninamuombea baraka sana. Azidi kubakia na zile baraka. Mie Mangasi Anuarite Bweremana.
Bweremana.
No Mangasi Anuarite.
Namwambia msiba.
Niko mama tate yake wa Bweremana.
Mjukuu leo anakuchekesha.
Oh, amenifurahisha sana. Mungu abariki na amupe zile baraka zake asipungukake.
Kesho na kesho yake naye, kesho yake Mungu amupe mtoto amzidishie maisha marefu. Kesho na kesho yake naye apate mtoto mwenye atamchekeshaga hivi ametuchekesha sie batate.
Wewe umepata nini?
Mie amenivalisha, amenipa jembe, na mie hata niko mzee, ile jembe ndaenda tu itumikisha mpaka siku yenye ndazeeka.
Na batoto batapata vya kukula juu utakulisha lima.
Na watoto watapata, tutapata kwa kuchuma sombe, hatutaenda mwa watu, tutapata kwa kutia kijumba au lihole. Mungu ambariki Sifa.
Sasa wewe unajisikia namna gani?
Mimi nasikia raha sana sana tena sana. Mama alikia kutukumbuka mkimbizi, sio wote hatukubahatika kupata, lakini kwa saa hii Mungu ameingia ndani ya mtoto yake. Ile upendo mzazi alikuwa anafanya, najua mtoto naye amerudilia kwa leo. Kusikia ile maneno ya Mungu naye imegusa mtoto, mtoto naye amefanya ile upendo ya mzazi, amekumbuka jamaa yote aliishi nayo hapa Kirotshe. Na sisi kwa leo tunashukuru, sie tuko watu ya Nyamubingwa. Tuko kushinani ku kijiji Nyamubingwa ya Katolika. Amesema kwa leo na mimi nakumbuka kuanzia Sake mpaka Bweremana. Sitasahau hata mmoja kwa wazazi, sawa vile wazee wote mimi nawakumbuka kwa jumla, sitasahau hata mama mmoja, hata wazee wote hawezi kubahatika, lakini sisi tumebahatika. Tunashukuru sana tena tunashukuru sana. Tunashukuru mzazi mwenye alimzaa, wazazi wawili, baba Kabila Joseph Kabange, tunashukuru na bibi yake Olive Lembe Kabila, tunawashukuru sana. Na mnyanza wakilia nyuma msamo wale watoto, na yeye Mungu amzidishie mibaraka. Babute malinda mabiri.
Malinda mabiri. Ndio kusema nini?
14. 14 kabisa. Mama Sifa abazale, dada yetu abazale. Waendelee mpaka miaka na milele kwa natukumbuka sawa talimoya.
Mama Riziki, mnajisikia kai wakati?
Abe. Sikia raha sana. Na sasa tunasikia tu ile sauti, tunasikia raha sana, na tokea tuko tunakimbia, tunajua kama tunaenda ona mama yetu, mzazi yetu. Na sasa tulisikia sehemu sikaka jana tuita. Raha ikakuwa tena zaidi tena zaidi, tunajua kama tena tumekumbukiwa na mzazi. Hapa mama yake raha wa kutobola mroho anza tusha ndani mashushi yapata hivi mafuta. Ile mafuta kabisa. Hapa ninashukuru sana.
Sasa mimi naona unapata kikwembe.
Na niko na nguo yangu hapa, niko na kikombe yangu hapa ya mzuri sana. Hapa mimi nashukuru sana. Na mimi najua kama tena na kesho mama yake atatutumia ingine. Mimi ninashukuru sana.
Sasa wamepatia na lufranga?
Ile anakumbuka mama ile inasema kama njoo mashono. Lakini ile mashono anaigeuza kuwa ni jembe. Juu hawezi ikala bila kukula. Na watoto hawezi komala bila kukula. Ile hakule.
Na mtu haizi vala nguo na hakukula.
Hatu kama nyalire. Ni kabisa. Akisha kushiba Ali ndio anapita sasa kunjia. Ndio vile tunashukuru sana kwa ile jembe nyamegeuza mbegu ya maragi, lakini mie kwa akili yangu mimi naenda uza jembe na nilime kesho na kesho yake watoto wengine wakomale, kisha komala waende watumikie Mungu na wakuwe na upendo sasa vile mama Olivia alifundisha Sifa, na kwa leo hii ile upendo tunaiona.
Asante sana. Jambo mama.
Jambo sana.
Oh, unaitwa nani?
Njono nihemerwe sikuyuwa Batundi, mama wa Bweremana wa Katolika ya kuparuasi. Njono namesima kutsibu kubushu mwana oyo alimajina mamwana wani Sifa. Twameshukuru kutsibu nenina yo watubutira Sifa wetu. Twamemoga na kindi kirwanda tuleveke kandi kandu kangana bati ajo ametuyambika ametuha nafuka yehinga kusudi tuhingire bana basome banalie na kubuya. Asante.
Wamekola. Jambo mama.
Jambo sana babangu.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa kwa jina la Fikiri Victorine.
Tuambie na.
Mzaliwa Bweremana.
Leo uko hapa na wewe?
Niko hapa, mimi nafurahi sana na niko nacheza hapa
Pandisha kikombe yako bakione, niko naona ni
Niko nacheza kabisa, niko nafurahi kuona jinsi ambayo mtoto amenivalisha. Amenivalisha nguo yenyewe mimi siyajivalishaka. Mtoto Sifa. Mungu amubariki, amubariki tena amubariki, abariki na wazazi wake wenyewe walimsomesha na kumfundisha adabu na kumuonesha jinsi ya kuweka. Mungu amubariki sana. Abariki ile jamaa yote, aivike kabisa naye. Kwenye amepungukiwa tena pajidishe. Nasi tunafurahi kabisa na uzao wake kabisa uendelee kuwa ndani ya imani ya Kristo. Mungu awabariki sana.
Asante. Il convient de rappeler que depuis de nombreuses années, Olive Lembe Kabila, à travers l'initiative Plus Olive Lembe Kabila et Paul Cansigle, vient en aide à de nombreuses personnes en République démocratique du Congo, en particulier aux plus vulnérables. L'action de Sifa Kabila s'inscrit ainsi dans cette continuité, témoignant des valeurs de solidarité et d'humanité transmises par ses parents.
Mpige mikono miomba jamaa. Voilà. Nao wako wamama wa Ngumba, wakumuranga. Na mimi niko mmoja wenu watu ya Muranga.